Viongozi wa Azam FC Machi 15 wamekutana na kuzungumza na wachezaji wa timu hiyo ili kuongeza chachu ya kupambana dhidi ya mabingwa watetezi wa Tanzania Bara Young Africans. Hii hapa ni TS Triz Sports, sehemu pekee ambako tunakupatia vile vilivyo bora zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports, fanya kusubscribe hapo chini, lakini usisahau kumwambia rafiki, jamaa, ndugu wote waweze kutucheka kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports. Watakuwa wamefanya vyema kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambako tunakuwekea yale yote yaliyojiri katika mitandao, yale yanayosambaa katika viwanja vya michezo. Naitwa Edk the OT, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok and Twitter. Kote natumia Edk the OT. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Sasa viongozi wa Azam FC Machi 15 wamekutana na kuzungumza na wachezaji wa timu hiyo ili kuongeza chachu ya kupambana dhidi ya mabingwa watetezi wa Tanzania Bara, nazungumzia Young Africans. Azam itakuwa mwenyeji wa mchezo huo kesho Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku ikihitaji kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa kufungwa bao 3-2 na Young Africans. Sasa kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya Azam FC, viongozi wa klabu hiyo wamefanya mazungumzo hayo na wachezaji mchana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na Azam ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya bara ikiwa na alama 44 ikitanguliwa na Young Africans yenye alama 52, huku Simba ikitanguliwa na Young Africans nafasi ya kwanza na nafasi ya pili ni Simba Sports Club. Hii hapa ni TS Triz Sports, sehemu pekee ambako tunakuwekea vile vilivyo bora zaidi. Naitwa Edk the OT, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok, Instagram pamoja na Twitter, kote natumia Edk the OT. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Tukutane tena baadaye. Bye bye.